Rera na baria bakorera, rera na baria bakorera, oh. Rera na baria bakorera, rera na baria bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo.
Okorara? Nki okorire mama?
Mbare babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye na.
Omwanchi omorigereria nagokwanire bono mambia, ndoche ng'a rituko rire ekemambia sana bwakire naende twabora ng'a titorarabakwania na komanya ng'a narari are ime ya Mwamogusii. Arabere naratore break kidogo, tumekuwa na shughuli nyingi nyingi, sijakuja hewani, lakini leo nimeona kwamba acha nije hewani kutoka maeneo ya Nyamira ase akorokwa buna Nyankonko. Kuna familia moja hapa ambayo ina historia ya kivyake na tumeona kwamba acha tujaribu tu kushare in one way or the other, tutakuwa tumetatua labda jambo moja ama mambo mawili yale ambayo yatakuwa yameizunguka familia hii. Kwa majina naitwa Dennis Wanyama, wale ambao wanijui na wananiona for the first time, mwimbaji na pia ni producer. Tunafanya mengi yale ambayo tunaweza, yale ambayo hatuwezi, kama kawaida tunaombea Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, hapa tumezidiwa, endelea. Sasa nifanye introduction kwa vijana hawa, alafu kisha baadaye tutapata historia kamili ng'aki amang'ana are korwa ase orogongo oro rwa Nyankonko. Nyankonko egotoka Gianchore. Onye komaete Gianchore factory, noo Nyankonko egotoka. So oise gotara kidogo iga nabo okoumera, yaani ekero kwarure Gianchore factory otare kidogo, oete abwo efactory ebiita iga gochia moino rioka, osungoke utafika Nyankonko. Naki omogaka ase amarieta?
Fred Ayuka Ndubi.
Fred?
Ayuka Ndubi.
Ayuka Ndubi. Okay, naye?
Elizabeth Mokeira Ndubi.
Elizabeth Mokeira Ndubi. Nao mong'ana iga? Oh, batano. Oyo onde otigere oyomo? Ng'ai are? Oh, good. Sawa sawa. Bono eye nakorusia ekebarua by the way. Konya gwachakire egasi?
Yaya.
Konya bakoire egasi?
Konya bang'eire egasi yane.
Gokwayetigera nchera? Gokoirana mbakoe bori? Gose bagotebia kwanyorire?
Erasima.
Eh?
Erasima.
Igo nabo bagokoa. Okay, buya sana. Bono aa noka? Aa noo mokorara? Abaibori naki?
Abaibori, tata akorokwa Evans Ndubi.
Evans Ndubi.
Oyio okwete orarwarete, ere iga achagete gosensigwa marogoba iga. Kiaika chinsa iga ndaire mama gagontura ng'a Ayuka boka, inkoboka. Inki kiaba ng'a aye tata omino okorire ki? Orwarire. Twabwatanete tokarangeria uncle Paulo, agacha. Erio mama nkomotebia arabeke ebikoroto, akabeka ebikoroto nabo abwate chinguru korwa nyomba.
Okay.
Agasoka buna twaika ribwago gochia rogoro aria, omonto akarima bono nigo togoika Nyamira.
Agasesiwa marogoba, mambia aye mokomora nyagetari, agakanchera agasira.
Botuko obwo bono chiarenge kitu kama saa 10.
Yes.
Okomoikia ribwago aria noo asirerete tokamoira igo mocheri. Bono ere nabo asirete 2013.
2013. Okay.
Agatotiga na mama bweka.
Okay.
Mama
Eri ng'ai kwarenge?
Erio narenge iga iga, narenge standard 7.
7. Erio agotura ng'ai kwaraire?
Noo naraire chikoni aa.
Amo echikoni kwaraire?
So nabo mwamenyete enyomba eye mwensi as a family na abana bonsi. Okay, bono omosubati tiga ang'erese igoro ye mother, what happened?
Inche namenyete iga iga.
Ng'ai kwamenyete?
Nairobi nare gokora egasi.
Egasi ya nyomba?
Bono inche mama akang'akera esimi ng'a orwarire, nabwate problem are gocomplain igoro ya enda, enda ekomoruma. Bono agakang'akera esimi nakora egasi inche nakora chibesa namotomera. Bono omotienyi o sita, inche bono ngacha korwa Nairobi eri corona yacha, nkaenda ase twarenge Kitale, nkarabera oo mama akang'akera esimi agantebia gaki narwarire mono, ninchwe ondore, ngacha nkamorora, agacha omotienyi o gatano, tokabera nere, goika omotienyi o sita mama ominto agakwa, inche bono narwarire okogoro, gosinywa kwenda nonye nyagitari nkoimokiwa korwa nyomba gochia nyagitari.
Aye. Aye kwarwarire?
Eh. Mama akoirwa nyagitari na inche nkoirwa nyagitari. Mama aka
Pole, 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 pole. Pole, take heart, take heart. It's okay. It's okay, pole sana. So brother, ndi mama asirete? Mang'ana
Omotienyi o sita.
Omotienyi o sita, yarenge tariki 7.
Okay.
Mama nabo arwara sana.
Nere arwara for so long.
Nonye buna moigure nabo arenge omoreri, inche na omwanafunzi buna nde iga.
Gosoma ore?
Gosoma nde ne form four, onye tari corona eye mbono nare gochia gokora.
Okay.
Mama nabo atema, nabo twatema kwenda ebibarua, togatema.
Mokwane ebibarua abwenigwe.
Nonya na oboremo nabo twakondisia amaremo abo, erinde torore gose ntomokonye. Actually ekero mama asire asirete Jumamosi, Jumamosi yarenge saa 12, mama nabo asirete igo naende tokamwenia Jumapili.
Pole sana, pole sana. So, naki oboremo mwakondisete naki bong'ana?
Mbori bonene, na oboke boke.
Obotigarete naki bong'ana?
Nabo borwete korwa abwo mpaka abwo na maate abwo ase omoringo amo inche.
Acompound ekagokera.
Naende mbori kwama konde.
Okay, basi omwanchwa omorigereria otorigeretie Mwamogusii TV, kero kende tunapata changamoto nyingi nyingi, na amang'ana nare totakonyara gokira twarora ng'a goika tokwane. Ase eng'encho nabo orabore ng'a negasi eye tobore togokora, ase eng'encho nabo orabore ng'a nki ekore togocover such cases. Kuna changamoto katika community yetu, na I think abarai bagochorwa banyare gotatua matatizo make make aria agotoka ase community. It is not everything keranyare goshughulikirwa na abarai. Ebinto binde mbire bitagete buna intwe mwananchi tonyare kobibeka peupe, erinde tonyare gokonyana. Because situation buna eye ya efamiri eye ni situation ambayo ni ngumu sana, ekero ogotema koyerigereria, you can look at this house, omongwana akararire jikoni iga ama, na efamiri omogaka noo akararire iga bonsi. Totebe ng'a ase efamiri ya abanto batano nabo bakararire, omogaka na abana. Na esauri ya oboremerwa, na natemire gokora obotatiga na akaremo na agake sana ecompound ya naende gochia maate naende nasangire ng'a egento gekwama oo gioka na amagena. Amagena naro akwama akagondo agake gatigarete gochia maate. So you can see the problem, gose obokong'u bore ase omochie oyo, naende botagete obokonyi, yaani abanto mbare bagotaka obokonyi naba because the lady nigo akorire oboreri Nairobi, ekero mama arwara akacha. Bono iga tari gokora gasi. The boy nere okominyoka arigie ekebarua as the father of the family, egere the family of five banyare koragera. Bono iga namorusie ekebarua. Na ekebarua giaito kia Gusii iga iga, na egia 50, 100, kizidi sana, yaani okorete egasi mpaka marogoba, orosie 200. Ekoro nabo ekare 130 abwo. So you can imagine every day working for the family. Mama alikufa, baba alikufa, na wako hivyo watoto watano, na they don't have somebody to help them at all. Na ekiagera nairire hatua nateba ng'a yaya, tiga ndue bosongo ng'iche all the way ting'a insoe maiga, egere tonyare kobeka amang'ana aya ase embeo, na if tutapata usaidizi wowote korwa ase muhisani yeyote, tutashukuru sana sana sana. Nataka washukuru kila wakati kwamba umekuwa mstari wa mbele kusaidia kila kipindi kile ambacho tunaweka hewani, wenzetu wamekuwa wakipata usaidizi.
Na ni wakati mwingine nimekuja hewani tena nikisema kwamba tafadhali, kama kuna chochote ambacho kimebaki, tupate kusaidia familia hii ambayo ni familia haina mbele wala nyuma. Kijana kufanya kibarua, na kibarua cha hapa Kisii, it is not that promising. Leo unapata, kesho hupati. So wasipopata na hakuna chakula ambacho kinatoka shambani kwingine, imagine how many times hawa watoto wanalalanga njaa. So wapenzi watazamaji, wale ambao mnatutazama kwa sasa, nataka niwasihi na niwaombe kwamba tupate kuungana mikono na tupate kusaidia familia hii ikiwezekana, nao pia wapate kuwa na smile katika uso wao. Haya ambayo tunayafanya sio wote ambao wanayapongeza. Wengi wametupa maneno ya kutosha. Wengi wamekejeli kazi hii. Wengi wamekejeli vile ambavyo huwa natembea vijijini. Wengi wanasema kwamba nia yangu ama lengo langu ni kutafuta pesa, kuexpose watu kama hawa, nipate pesa nikule. I don't know what happens. Ekero omonto agokonya, timanyeti gose abande bakoigwa bobe. Ekero omonto agocha with a certain program ya ogokonya abanto, I don't know why some people bago criticize. Igo toremereretie. Lakini naro ntogokira abanto baito bagokora ki? Bagendererete gochandeka. So ekero ogosangi ngoeta ngonchokanana iga, tobegete egari amafuta, twateba tiga toonchokanane, other people are not happy. Abande bagoteba eye nenchera oo yo expose. Naende nakanete strongly ng'a inche tindi korigia chikura. I said that. Tindi korigia chikura. Mwanzo nilikuwa natumiwa pesa nashughulikia cases. Nacha ngaika ngateba ng'a ebesa egotomwa moja kwa moja kwa muhusika. Only I receive money, ekero natebire ng'a this case ni mimi naishughulikia. Kama sasa kuna kesi ya yule kijana ambaye ni Mokaya. Mokaya alipatikana kwamba ako na kansa, yule jamaa ambaye alikuwa na shida kwa mguu. Najua sijaweka clip chake mahali ambapo amefikia. Jamaa yule tulipata kwamba ako na kansa na tukampeleka hospitali akakaa huko, tukalipa bill almost 70, tukampeleka Tenwek. Tenwek ikasema they need around 120, no, 100,000, lakini kuna pesa nyingi ambazo zinahitajika, almost 250,000 kumaliza process ya amputation ya mguu na apate kuangaliwa kwamba the type of cancer ni gani. Hizo ndizo cases ambazo nashughulikia sababu Mokaya hakuwa na simu na pia hakuwa na uwezo ule wa kushughulikia kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anahusika naye. So wapenzi watazamaji na haswa wenzangu, marafiki zangu, tiga toteme ko support omonto gachakire program. Tiga komoita omoyo. Mosapoti, momaketi, aendelee na abanto baito baendelee gokonyeka. I thank God kwa sababu amekuwa akifanya kazi na miraculous way kwamba amekuwa akiguza watu na program yoyote ambayo tumekuwa tukiweka hewani imekuwa ikipata support. Aina yareta emesauri sometimes, nonya ekero nare gocha this mambia narengereria sana ng'a nki ekoera, nkonyora amang'ana amange sana sana sana, more so from my friends, abanto togokora nabwo egasi ase this field of maybe production, they are talking a lot. But I know one thing, that Mungu aliniita, na aliponiita siwezi nikasema kwamba Mungu sitaki kwenda, sitaki niwe kama Yona. I just work tirelessly. Regardless mtaongea mengi, lakini lazima nione kwamba nimefikia watu kama hawa. Na yule ambaye anapata msaada, tutashukuru Mwenyezi Mungu. I know it is God who sent me. I know. Because whatever we try to put on air kinafanya kazi. That's a confirmation kwamba Mungu aliniita. Na through the programs we have been doing, Mungu amekuwa akisaidia watu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama uko pale na unanitazama asubuhi ya leo, ningependa kwamba nipate kukusihi kwamba tupate kusaidia familia hii kule ambako tunaweza. Na ningependa hata kama hawajasema yale matatizo wanayo, ukiangalia nyumba hii haiwezi ikabeba kitanda kikubwa, itakuwa kitanda kidogo sana kulingana na ukubwa wa nyumba. Na ukiangalia ni nyumba ambayo imewekwa kwa njia ambayo sio stadi vile, nyumba ambayo iko na mapungufu ya kivyake. Na watoto nawaona hapa, watoto wameachwa wachanga sana, ni wadogo kweli. Imagine kulea watoto kama hawa, tabu tu. Na yule ambaye analea si mzazi, mzazi hayuko, wote waliaga. Samahani, nimeongea mengi, lakini ni vizuri niongee ndio nijieleze vizuri, ndio nipate vizuri. So ningekusihi kwamba mpenzi mtazamaji, kama uko pale na Uko na nia, uko na lengo la kusaidia familia hii, ningekuomba kwamba tupate kusaidiana ili tupate kubadilisha maisha ya hawa vijana. Kule ambako unazaliwa sio wewe unajua. Yaani si kuomba kwako kwamba uzaliwe katika umasikini. Na kuna wengine wanazaliwa katika familia ambazo ni tajiri. Si maombi yao, mtu unazaliwa pale na unakuta kwamba kuna matatizo. Lakini kama yapo yale, tuyaangazie na tuone kama tutaweza kuingiza mkono kwa mfuko, tusaidie kule ambako tunaweza. Tatizo la kwanza kabisa ni nyumba hapa. Nyumba kweli ina matatizo hapa. Na tukiweza kushikana mikono tupate kujenga angalau kanyumba kazuri, itakuwa vizuri, kwa sababu hawa watoto wote wanalala kwa hii nyumba. Kijana yupo, miaka yake imeenda, msichana naye ni mkubwa. Utamaduni ule ni kwamba si vema wote walale nyumba moja. Shetani huenda akaingilia kati na mambo ikakuwa kwamba imeleta picha mbaya. So wote wanalala katika hii nyumba. Ikiwa kwamba tungeweza kutengeza nyumba, angalau nyumba ambayo inaweza kutoshea vizuri, wapate nyumba ambayo itakayo wastiri vizuri, itakuwa jambo la busara sana. So tunahitaji nyumba hapa, tunahitaji vitu vingine vile ambavyo vinatakikana katika nyumba. Mnajua jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. So ombi langu asubuhi ya leo kwamba tupate kutoa kile chochote ambacho tutaweza ili tupate kuinua familia hii. Nina dada mmoja hapa wa karibu sana na familia, si wa mbali, na yeye ndiye ameona kwamba kuna nia ya kuyaweka haya maneno peupe, angalau tupate kupata msaada kidogo. Ndiye ningependa nipatiane namba yake kwa sababu hawa pia
Mbuya more?
kuna challenge kidogo.
Eh, jambo.
Jambo. Haya. Kuna namba moja ya dada wa karibu ambaye ningependa nipatiane hapa, na ndiye ambaye tutakayetumia ili tupate kusaidia familia hii. Jambo ni wakati papo ambapo umeguzwa, haikuwangi kulazimisha, lakini ukiguzwa kwamba nimeona kilio cha hawa watoto na ningependa kuwasukuma kule ambako utaweza. Hapa kuna maana ambapo tunaenda tuna specify, tunasema kwamba tunahitaji hiki na kile, lakini hapa hakuna kila kitu, kuanzia chakula mpaka nyumba, yaani hakuna chochote kile. So ningependa nimpe dada nafasi pate kuongea naye neno moja, ajitambulishe na tupate kutumia namba yake kuchannel msaada wote ule ambao tutakaopata ili tusaidie familia hii. Nalifanya jambo hili sababu nilisema kwamba pesa ikija sitaki ingie mikononi mwangu, nataka ingie kwa moja kwa moja katika familia ili wapate kusaidika. So wale ambao huwa wanasema kwamba sometimes nikitumiwa pesa huwa inatumwa nusu na mimi natumiwa nusu yangu ya kunisaidia, no, that's not the case. That's not the case. Ile perception mko nayo ni tofauti kabisa. Na it is because I know you don't understand the way we work. Huu ni wito, this is a call. Pesa ikitumwa, mimi situmiwi pesa kwamba toa nusu, patiana nusu, no. It's ni rare cases. Unaweza kuta kwamba mtu anatuma naye anasema kwamba nimekuwekea pia gari mafuta. So ile maono watu wanayo kwamba nikiweka cases kama hizi natumiwa pesa nusu, yaani kwamba tunagawana katikati. Hilo jambo halipo, toa hayo mawazo kabisa. Na watu wale ambao sometimes wanakaa kusengenya watu, kuongea, "Oh, nani ameprosper, oh, nani amefanya nini, oh, nani unajua anashika kilipo hivi na hivi." Tafuta kazi ya kufanya tafadhali. Kama mimi nitafuta kazi, tusaidie mwananchi. Nawe usiwe pale kutafuta kazi eti wewe ni kusengenya how far this person has gone na where does this person get funds from. Najua Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatoa kila kitu. Our source of money is God, it's not from anybody else. Halijanipeleka hilo jambo vizuri kwa sababu kila siku kukija, mengi nayapata kweli, nashangaa kweli. Wanadamu hawana wema. Jina?
Kwa majina naitwa Lydia Kerubo Mong'are.
Yes.
Mi ni jirani wa hawa.
Okay.
Kwetu si mbali, it's like 300, 400 meters from here.
Okay. Unafanya nini?
Mi ni clinical officer, nafanya Kitui County. Yes.
Kitui. Na unaenda lini Kitui?
Kitui nafaa kurudi tarehe 4.
Tarehe 4. Sasa tarehe 4 ukienda tutasaidiana aje?
Kuna simu na watoto bado wako. Tutaendelea kuongea na wao.
Okay. Sawa. Haina shida. If Hivi kama kuna hiyo mawasiliano, there's that communication, mtawasiliana na chochote ambacho kitakachopatikana tukitumia kwa njia ambayo ni sawa, at least tuone kwamba familia hii maisha yao yameweza kubadilika. Tapatana vizuri. Haya, sasa tupe namba yako ya simu basi.
Okay, namba yangu ya simu ni 07 18 76 05 76.
18 76 05 76.
Lydia Kerubo Mong'are.
So 7 18 76 05 76.
18 76 05 76. Yes.
Okay, Lydia Mong'are, Kerubo Mong'are.
Kerubo.
Lydia Kerubo Mong'are. Thank you, Lydia. Sasa acha kijana aje pia. Tukimalizia ndo tumalize vizuri. Baba, just come. Ulisema your real names ni?
Fred Ayuka Ndubi.
Eh?
Fred Ayuka Ndubi.
Fred.
Eh.
Fred Ayuka Ndubi.
Ndubi.
Okay, umesema unasoma.
Eh.
Ushafanya form 4 ama ndio ulikuwa unaenda kumalizia?
Ndio hii naenda kufanya.
Kufanya form 4. Shule yako inaitwaje?
Manyansi Secondary School.
Eh?
Manyansi.
Manyanzi. Ulikuwa na pesa yote ulikuwa umebakisha kama karo pale kulipa balance ama waliku kama ngapi?
Eh. Over 10,000.
10,000 balance to pay. Okay. Na msichana, uliacha masomo, uliacha darasa la ngapi?
Class 8.
Class 8. Mbona ukuendelea na masomo ya secondary?
Ya karo.
Karo ikawa changamoto. Okay. Sasa bado unarudi Nairobi? Urudi.
Nakaa na watoto.
Utunze watoto hao. Okay. Sasa how do you get, mnapataje mambo na chakula asubuhi, mchana, usiku?
Chakula inakuanga ngumu kupata.
Ni vigumu kupata, eh? Okay. Sawa sawa. Ningekuulizia kazi lakini sasa ukienda nani atachunga hawa watoto? Jambo kweli balaa sana. So mpenzi mtazamaji, kama umeguzwa, tenda jambo. Namba ya yule dada ndio ambayo itakayotumika, lakini ningependa pia nikupe namba ya kijana. Kuna wale ambao wangependa kwamba kuongea moja kwa moja. So nikikupa namba ya kijana pia itakuwa vizuri. Yule ambaye utafikia, itakuwa ni jambo ambalo nzuri. Kijana, namba yako ya simu. 07, 0746 82 05 43.
07 46 82 05 43.
07 46 82 05 43.
46 82 05 43.
Sasa huenda ikawa kwamba mtu angependa kukutumia kakitu. Tuseme na kando pesa ambayo itakayoingia kwa redio, chochote ambacho kitakachokuja, wewe sasa ndio baba kama baba wa familia hii. Unaona? Sasa tafadhali naomba kwamba watoto hawa watunze. Ni wadogo sana, ni wadogo sana. Najua kwamba ni mzigo. Ni mzigo mkubwa, si jambo ambalo ni jambo rahisi hivyo. Ni mzigo mkubwa, lakini nawaombea kwamba Mwenyezi Mungu awalinde na awe ndio baba yenu. Ukiwa pale, chochote ambacho kitapatikana kidogo, kitumie kwa njia ambayo ni nzuri. Unakunywa pombe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sawa. Haya. Haya. Basi na usiwahi kunywa pombe. Mtu asije kukwambia kwamba stress ni ngumu, uanze kuvuta bangi, uanze kukunywa pombe, alafu hao watoto wapaki katika maisha ambayo ni maisha mabaya. Kuna watu ambao wanasema kwamba si anipe mtoto mmoja nitunze, si anipe wawili watunze. Ikiwa kwamba watatokea wale, kuna procedure ambayo huwa inafuatwa ambapo tunahusisha chief, watu wa familia, na kama kuna mmoja ambaye ataomba kwamba nataka kupeleka mtoto nikamsomeshe, pia itakuwa jambo nzuri, au sio? Lakini tutafuata utaratibu wa serikali, sababu kuna ule utaratibu ambao unafuatwa wa serikali, ndio mtoto akienda mahali nakuta kwamba makaratasi yote yapo na njia ambayo ni safi imefuatwa kuchukua mtoto kwenda kumsaidia kama msaada ule. So kuna wale ambao wanatutazama kwa sasa, huenda kawa kwamba mimi nimesema usaidiwe na nyinyi hamjakuwa kwa upande wangu wa kusaidiwa. Sasa wale ambao wanatutazama, ninki mokwateba? Nki orakwane ase abanto batorigerete baba?
Ntoganetie obokonyi, oyobwate omoyo bwa ogokonya, nabo agotokonya nabo tokomanya ng'a mbuya mono.
Okay, thank you. Yobwate omoyo bwa ogokonya, nabo ogokonya abana aba, na bagokoranere mbuya mono. Na zaidi ya yote, hii kazi tukifanya tufanyange eti ni bure tu. Mungu anatubarikingi bwana. Mungu atakubariki.
Mungu atakuondolea matatizo yale ambayo ni makubwa makubwa, ili maisha yako yakuwe sawa. Na ile hali ulipo wewe, ni Mungu amekufanya bana, ni Mungu amekujalia kwa state ule ile ambayo uko kwa sasa, nakuambia ni kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni mengi ambayo amekupitishia, na pia ukizidi kutenda mema, Mungu pia atakutenda mema. Brother, nki oratebie abanto batorigereretie?
Nare goteba batokonye, ase eng'encho egari eye natigaire komina esitaringi na akong'u, tinkonyara korera abana aba inche bweka, nanarete, mama okanarire lakini bono mpaka mbidi nare.
Okay. Okay.
Ngosokia ebibarua rinde otanyoreti nabo tokorara nchara.
Okay.
Bono nare goteba onde bwensi orarore ng'a nanyare gotokonya, tiga anyare gotokonya na Nyasaye nabo akomokonya.
Okay. Thank you, brother. Okay. Egasi ne enkong'u. Abanto mbare ogosangi babwate, abwate efamiri abana babere, tari konyara koba manage. Abwate na omokungu, tari konyara koba manage. You cannot manage. Nonya na ewife nabo otanyare komo manage. Imagine, kobeka egekoroto eke omomura oyo abegete, it is not an easy work. So please, if you are there, and if you feel that you want help, you want to donate something towards this family, please, I request you, nyara korwa kende gionsi keria okonyara. Najua kwamba kitakuwa baraka sana katika familia hii. May the Lord bless you. Wale ambao mmekuwa mkitusaidia program za nyuma, nawaambia kwamba Mungu apate kuwabariki. Na wale ambao mnaendelea kufuatilia kule ambako tumetoka, kila wakati mnasaidia, Mungu wetu apate kuwabariki sana. Nishatoa namba ya kijana huyu, nishatoa namba ya Lydia. Tafadhali, najua kwamba wakifikiwa na kile kitu kidogo kidogo kile ambacho kitapatikana, familia hii tutaweza kuisaidia. Kijana anaenda kufanya form 4. Ikiwa kwamba atamaliza na mtu asimame naye, labda aende college, ikiwa kwamba atapita university apate support, aje kuwa nguzo katika familia hii, tutashukuru, tutashukuru sana. Na dada naye singependa kumtafutia kazi kwa sasa, kwa sababu hawa watoto wamebaki mikononi mwake, na inakuwa vigumu yeye mwenyewe aende kufanya kibarua akiacha watoto, labda wanaweza chomana. So, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, naomba msaada wako, naomba msaada wako, na najua kwamba you will never, never, never remain the same. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Wacha nikuache na tutaonana wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni wako mpenzi mtazamaji, ni wako Dennis Onyamo, Mwamogusii TV ndo station yetu. Ni station ambayo kila siku tunaendelea kupiga hatua, na najua kwamba ukiwa pale nami nikiwa hapa, tukishirikiana, together we can go a long way. Subscribe to our channel na isambaze, na ukipata clip kama hichi, you feel that you can help, lakini huna chochote, kwa sababu najua watu wana matatizo ya corona hii. Ukisikia kwamba wataka kusaidia na huna chochote, share this clip. Mrushie mwenzako, rafiki, mwambie ningesaidia hawa, lakini sina kitu cha kuwasaidia. Yeye anaweza ona huruma, akarusha kakitu. So tafadhali, ukikuta clip kama hichi, kwanza clip ambazo tunaweka na zinahitaji msaada, ukishare ni njia moja ya kurahisisha kazi yetu. So share to your friend, share to your wall, share to the groups, ndo tusaidiane. Mwamogusii yaito gose nekine, gose ntonyare gokora emechando eria etonchokanene. Ntokoyekora, lakini eri toranyare goikera na gokonya ake, nabo ogosanga ng'a twachenchire. Omonto onde nantebete rimo ng'a kera omonto ense eye natagete obokonyi. I failed to understand. Ekero nabegete eclip kia ogokonya, omonto akamanya gontebia ng'a kera omonto ense eye natagete obokonyi. I failed to understand nki omonto oyio amineti. Naende omogusii, timanyeti ng'a na emechando atana konyora, gose ne egekoroto buna eke atana kobeka. So, gaki ekero tokobeka egasi, don't criticize it. Toa omoyo. Hata kama hakuna kitu, pigia nonya na omwana oyo motebi ng'a tiga ngosabere ogosabera gwoka kijana, najua kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Utakuwa umemfariji na utakuwa umempa moyo. But criticizing whatever tokoreta ase wall, nkeri gotoa omoyo. Sometimes I feel some, engaki enyinge nkong'a ngotiga bono gokaba chiclip echi gose naki ngokora. Lakini goetera baria bagotobeka omoyo bateba no, just try to do where you can. Naki ekero tokona goonchoka na Gusii yaito na goaka ekura ng'a koranche ase obwate obokonyi, konya. Kende gionsi oratware, aye konya. No tabora nonye ritoke korwa mogondo oriake orirete iga abana banywe esupu, utakuwa umesaidia mahali. May the Lord bless you, tinkwana amange, narire amange already. Wacha Mungu akubariki unapokuwa na huo moyo wa kutoa kama Una cha kutoa, toa. Kama huna, Mungu atakubariki. Kesho, kesho kutwa, najua kwamba utatoa. Tuonane wakati mwingine. Kwa rekodi
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii TV.